السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله لا أبغي به بدلا، حمدا يبلغ من رضوانه الأملا. ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislamu, ni kawaida yetu kuyafungua mazungumzo yetu kwa kumshukuru Allahu tabaraka wa taala, na ni kawaida yetu kukumbushana katika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ni kawaida yetu kuhusiana taqwallah, tumche Mola wetu jalla jalaluhu. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa bado tuko katika mwezi wa Rajab, twauelekea mwezi wa Shaaban. Katika wakati huu twahimizana mambo tofauti tofauti, lengo ni tuweze kuzinusuru dini zetu, lengo ni tuweze kuipata salama mbele ya Mola wetu. Na leo tumekuja kukumbushana katika jambo ambalo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ndiye wa kwanza aliyetukumbusha katika jambo hilo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametutaka sisi tufanye haraka katika mambo mema kabla kutokee matatizo fulani, ndiyo tukumbuke kwenda kutenda mambo mema. Katika hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema: badiru bil a'mali salihah, fanyeni haraka kutenda matendo mema. Mtume anasema fanyeni haraka katika kutenda matendo mema. Kwa nini? Anasema fitanan kaqitai llaili lmudhlim, kabla kutokee fitna. Tena fitna zenyewe ziko sawa na kipande cha usiku wa giza. Kwa hiyo Mtume yatuhimiza sisi ummati wake tufanye haraka katika mambo mema kabla kutokee fitna, ambazo fitna hizo namna zitakavyokuwa watu hawajielewi, namna fitna zitakavyokuwa zimewachapa kisawasawa, mtu haelewi kulia ni wapi, kushoto ni wapi. Mtume asema kaqitai llaili lmudhlim, fitna zenyewe ni sawa na kipande cha usiku wa giza, namna unavyokuwa mahali kipande cha usiku wa giza kali, hujui niende huku, hujui barabara iko upande hunu, hujui njia iko upande hunu. Mtume asema fitna hizo zitafika, itakuwa ni kama hicho kipande cha usiku wa giza. Musisubiri zifike.
Mtume akapiga mfano wa jinsi gani hizi fitna zitawapeleka watu mbio. Mtume akasema, yusbihu rajulu mu'mina wa yumsi kafira. Itoshe tu kwamba hizo fitna namna zitakavyokuwa kali, mtu asubuhi alikuwa ni mu'min, muislamu vizuri, kiasi ifike jioni fitna zishamchanganya, jioni ikifika yule mtu mkafiri, si muislamu tena. Anamaliza anasema, wayumsi mu'minan wa yusbihu kafira yabi'u dinahu bi'aradhin min ad-dunya. Watu wengine nao itakuwa jioni ni waumini, kiasi alale afike asubuhi ashakuwa kafiri. Kwa hiyo kutakuwa na ambao asubuhi ni mu'min, kiasi ifike jioni ni kafir, na kutakuwa na ambao jioni ni mu'min, kiasi ifike asubuhi ni kafir, kwa namna ambavyo fitna zitakuwa nyingi zama hizo. Na hapo ndio Mtume akatuhimiza, fanyeni haraka kwenye mambo mema, fitna zaja. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuhimiza mfano huu huu, lakini akatutajia mambo mengine tofauti. Mtume akatuambia hivi, ma yantadhiru ahadukum illa ghinan mutghiya, mmoja wenu hangojei ila utajiri utakaompoteza. Yani maana yake, fanya mambo mema, usisubiri upatwe na utajiri, utajiri ule ukupoteze, umkufuru Mungu kwa utajiri huo, kisha ndio useme sasa, ni ule utajiri, heri kama ningelikuwa mimi nimefanya matendo mema. Mtume akwambia fanya kabisa mapema, usisubiri upatwe na utajiri utakaokupoteza, halafu baada ya hapo ndio uanze kujuta kwa utajiri ule uliopata. Akasema tena Mtume, au faqran munsiya, au labda mmoja wenu yuwachelewa chelewa kufanya mema kwa sababu mpaka apatwe na ufukara, ufukara ule umsahauzishe dini yake na akhera yake. Usisubiri, ndio maana ya hadithi. Usisubiri ukasema mimi sasa niko vizuri kimaisha, nangojea nini mimi? Mimi hapa nilipo maisha yangu yako stable. Mtume akwambia la, usisubiri mpaka hayo maisha yako yavurugike ndio utake kwenda kufanya mema. Fanya mambo yakiwa mazuri. Pale mwanzo asema ukiwa tajiri usisubiri, fanya. Na sasa asema usikae mpaka useme nimepatwa na ufukara ndio ngoja nimkumbuke Mungu. La, mambo mazuri mkumbuke Mwenyezi Mungu. Mtume akaongezea, au maradhan mufsida, au labda mmoja wenu yangojea apatwe na yale magonjwa mabaya, ampatwa na maradhi, sasa yuko kitandani hawezi kuinuka, ndio haya niekeeni mswala mswali. Mtume asema usingojee hayo maradhi, muabudu Mungu, fanya mema. Au haraman mufannida, au mmoja wenu yasubiri apatwe na ukongwe, mzee ajiwezi, ndio haya nipelekeni msikitini. Mtume asema la, fanya mambo mema mapema. Au mautan mujhiza, au labda mtu yangojea kifo cha ghafla ndio akumbuke kuna Mungu. Sasa kifo hichi tena ndio Mtume asema au dajjala, au mamngojea Dajjal. Hamtaki kufanya mambo mema haraka, mamsubiri Masihu Dajjal. Mtume akasema wadajjalu sharru ghaibin yuntadhar, huyu Dajjal ndiyo kitu ambacho hakija kuja, watu wangojea kitakuja, na ndiyo kitu kibaya zaidi. Yani katika vitu ambavyo wewe wajua vitakuja tokea na ni kitu kibaya, basi cha kwanza ni Masihu Dajjal. Sote tunajua tutakufa, ama si hapa twaishi, lakini tuongojee iko siku tutakufa. Basi kufa sio kitu kibaya kama huyu Masihu Dajjal ambavyo ujio wake ni kitu kibaya. Mtume wahimiza watu wafanye mambo mema, auliza mwangoja Dajjal aje? Dajjal akija ndio mtu sasa, wallahi fitna zimeingia, ngoja. Mtume asema usisubiri aje, fanya haraka katika mambo mema. Kisha Mtume akamaliza akisema au saa, au masubiri qiyama, fasaatu adha wa amar, qiyama kina vitisho na kina uchungu. Mkusanyiko wa haya maneno, mafuhumu yake na maana yake, Fanya mambo mema mapema, usisubiri upatwe na umaskini ndio mkumbuke Mungu. Usisubiri upatwe na magonjwa mabaya sasa umekuwa hutoki kitandani ndio mkumbuke Mungu. Usisubiri mpaka ufikwe na utu uzima ndio mkumbuke Mungu. Usisubiri mpaka kifo cha ghafla cha kujia ndio mkumbuke Mungu. Usisubiri aje Masihu Dajjal, usisubiri kiyama. Mkusanyiko na maana ya hadithi, fanya haraka katika kutenda mambo mema. Sasa hadithi mbili hizi za Mtume kutuhimiza kufanya mambo mema ndizo ambazo leo tumezichukua tukasema khutba yetu yaanzia hapa yaenda mbele. Katika mambo ambayo Mtume ametuambia tusiyasubiri ni huyu Dajjal. Mtume asema awi Dajjala, mamsubiri Dajjal, fasharru ghaibin yuntadhar. Hicho ndio kitu kibaya sana ambacho changojewa. Huyu Dajjal huyu ambaye Mtume atuambia ndiyo kitu kibaya zaidi, huyu Mtume alitufundisha kwamba ndiyo katika moja ya alama kubwa za kiyama. Kiyama sote twajua kitasimama, hakuna mmoja mwenye shaka na kitu kinachoitwa kiyama. Sote twajua itafika hiyo judgment day, twende tukahesabiwe na Allah. Swali liko hapa, Masihu Dajjal, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza nini kumhusu? Mtume ametueleza jambo la kwanza kwamba kiyama kina alama nyingi, lakini mmojawapo wa alama kubwa kwamba kiyama tayari ni ujio wa huyu nani huyo? Ad-Dajjal, one eye liar. Huyu Dajjal huyu Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuambia tusingojee kutoka kwake ndiyo tuanze kufanya mambo mema. Tusingojee ameshakuja ndiyo mtu akimbilie mambo mema. Fanya mambo mema, usisubiri aje ndiyo utake kufanya mambo mema. Dajjal huyu Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi amepokewa akisema ya al-Imam al-Hakim kwa sanad ambayo ni sahih, Mtume amesema ma kanat wala takunu fitnatun hatta taquma as-saa a'zama min fitnati ad-Dajjal, haijawahipo kutokea wala haitotokea mpaka kiyama kitasimama. Haijawahipo kutokea fitna wala haitotokea fitna kubwa zaidi katika hii ardhi kuliko fitna ya Masihu Dajjal. Mtume anatuambia haijawahi kuanzia Mungu aumbe wala haitowahi mpaka kiyama kitasimama kutokea fitna ambayo ni kubwa kama fitna ya nani huyo? Ya huyo Masihu Dajjal. Mtume akaendelea akasema wama min nabiyyin illa wahadhara qaumahu ad-Dajjal, na hakuna mtume yoyote katika mitume waliotumwa na Allah isipokuwa aliwahadharisha watu wake kumhusu huyu. Aliwaambia watu wake kutakuja kiumbe chaitwa Masihu Dajjal, jitahadharini nacho na kadha na kadha. Mtume asema hakuna fitina kubwa kuanzia kuumbwe mpaka kiyama kusimama itakayotokea kama ya Dajjal, na hakuna mtume aliyotumwa na Allah katika ardhi hii ila aliwatahadharisha watu wake kutokamana na nani huyo? Dajjal. Sasa huyo Dajjal Mtume ashatujulisha kwamba huyu ni katika alama kubwa za kiyama. Huyu Dajjal Mtume ashatujulisha kwamba hakuna fitina kubwa itakayotokea kumliko yeye kutokea kwake. Huyu sote twajua kwamba jina lake huitwa Almasihu Ad-Dajjal, kama ambavyo pia twajua Nabii Isa jina lake huitwa katika Qur'ani ameitwa Almasihu Isa ibn Maryam. Haya majina yana mfanano lakini yana tofauti katika maana. La huyu Dajjal lina maana zingine ambazo ni mbaya mbaya, na ziko maana fulani za shikana, lakini si mahali pake kuzifafanua.
Katika sababu za huyu kuitwa Masih ni kwamba ni mtu aliyepanguswa, mamsuhul ain, jicho lake moja limepanguswa halioni, sio kama vile inavyochorwa ama inavyotangazwa katika baadhi ya sehemu, ukaona kumechorwa kiumbe halafu amewekwa jicho moja hapa katikati, ukajiambia Masihu Dajjal ana jicho moja la kaa hivi. La, ni kwamba macho yote mawili yapo ila moja limefutwa halioni. Ni vile mtu tongo alivyo. Kwa hiyo miongoni mwa sababu za kuitwa Masih ni kwamba musiha, limefutwa moja kati ya macho yake mawili. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amepokewa katika hadithi akisema, ya ayuhan nasu, enyi watu, innaha lam takun fitnatun ala wajhi al-ardh, hakika haijatokeapo fitna katika ardhi hii, mundhu dhara Allahu dhurriyata Adama, kuanzia Mungu aumbe kizazi na watoto wa Adam, hakujatokea fitna a'dhama min fitnati Dajjal, fitna ambayo ni kubwa zaidi kuliko fitna ya nani huyo? Dajjal. Mtume akasema, wa inna Allaha azza wa jalla lam yab'ath nabiyya illa hadhara ummatahu Dajjal, Mwenyezi Mungu hakutuma mtume yoyote ila aliwatahadharisha watu wake kumhusu Dajjal. Hapa mtume akaendelea akasema hivi, wa ana akhirul anbiya, ikiwa mitume wa mwisho waliwaelezea watu wao kumhusu Dajjal na hakutokeza huko, mimi ndo mtume wa mwisho, hakuna mwingine baada ya Mtume Muhammad, mimi ndo wa mwisho. Mtume asema wa antum akhirul umam, na nyinyi ndio umma wa mwisho. Mtume wa mwisho, umma wa mwisho, hakuna umma mwingine baada ya sisi. Mtume akasema wa huwa kharijun fikum la mahala, huyu Dajjal atatoka kwenu nyinyi, hakuna namna, hakuna njia. Dajjal atatoka zama hizi, Dajjal atatoka katika wakati hunu. Ikiwa mitume wa nyuma waliwatahadharisha watu wao kumhusu, hakutoka. Amefika mtume wa mwisho, umefika umma wa mwisho, maana yake ni kwamba hapo ndipo atakapotoka, hakuna tena kitu cha kungojea mbele, atatoka katika zama hizi. Mtume asema. Sasa sikiza maneno ya mtume, anasema Rasulullah, fa in yakhruj wa ana baina adhhurikum fa ana hajijun likulli muslim. Dajjal akitoka mimi niko. Rasulullah anasema akitoka, yani akija na mimi niko, mimi nitamtetea kila Muislamu, mimi ndo ambaye nitapambana naye, kila Muislamu atakuwa salama. Mtume akasema hivi, wa in yakhruj min ba'di, lau atatoka baada ya kuwa nishaondoka duniani. Na naam, mtume ashaondoka duniani na hajatoka. Asema akitoka baada ya mimi kuondoka duniani, fakullun hajiju nafsihi, kila mmoja atajitetea mwenyewe. Na mtume ameondoka na hajatoka mpaka mtume akaondoka. Maana yake option yetu iliyobakia ni hii, kila mmoja atajitetea mwenyewe, ikiwa huyu atakuja yeye yuko. Kisha mtume akamaliza, wallahu khalifati ala kulli muslim, Mwenyezi Mungu atanikalia badali kwa kila Muislamu, yani Mungu atatusaidia, lakini kila mmoja atajitetea yeye. Umejiandaa vipi wewe kujitetea na huyu ad-Dajjal? Na ndio maana mtume hakutuacha aje hatumjui, ametuelezea dalili zake, akija tujue ndo huyu mrongo huyu. Mtume akasema saaqulu lakum fihi qawlan lam yaqulhu nabiyyun liqaumihi, nitawaambia neno la kumhusu, hakuna nabii alowahi kuwaambia watu wake neno kama hilo la kumhusu Dajjal. Neno gani? Mtume akasema ta'lamuna annahu a'war, mwajua kwamba Dajjal ni tongo, jicho moja halioni. Wa inna Allaha ama wa anna Allaha laisa bi'awara, na Mwenyezi Mungu si tongo. Dajjal jicho moja halioni, miongoni mwa alama zake. Mtume akataja miongoni mwa alama zake, kwanza akitokeza atadai kuwa yeye ni nabii, lakini baada ya muda thumma yuthanni, atasonga mbele, atasema mimi ni Mungu kabisa.
Atakapodai uongo, Mwenyezi Mungu atamzidishia katika ile fitna. Yaani atakuwa na uwezo wa kuenda mahali na akayafanya mambo na yakafanyika, watu wa hapo mahali wakaona huyu ni mkweli, huyu ndiye Mungu. Kumbe Mwenyezi Mungu amemjalia kuna wafuasi wake ambao ni fitna ameileta kuwajua wenye subra na wasiokuwa na subra, kuwajua waumini na wasiokuwa waumini. Ukimtii ndio umeangamia, ukimkanusha na kumkana wewe ndio umenusurika. Ndio maana Mtume akatwambia wafuasi wake itakuwa ni group tatu. Makafiri watamfuata tu, hakuna tatizo kwao. Wanafiki hawa usiulize, na wanawake, kwa sababu hizi ndio grupu ambazo ziko nyepesi katika ya makafiri tangu mwanzo ni makafiri, wanafiki tangu mwanzo washachagua, wanawake kadhalika, kwa sababu ya yale ambao wao hupenda kuyafuata, mambo ya fitna na kadhalika. Mtume asema hizi grupu tatu ndio zitakuwa wafuasi wake sana. Dajjal huyo miongoni mwa fitna zake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwezesha kuitembea dunia ama ardhi yote. Hakuna mahali hatofika, hakuna kijiji hatokanyaga, hakuna isipokuwa Makka na Madina. Mtume asema hizi sehemu kila akijaribu kuingia Makka na Madina kuna malaika wamsubiri na mapanga yao wameashopoa namna hii, songea kichwa chini, itakuwa hawezi kuingia. Walioko Madina na Makka wamesalimika kwa kuwa haingii mule. La, Mtume asema Makka na Madina zitatingishika, wale waliomo humo ambao ni wafuasi wake wenyewe watautoka mji, watatoka nje ya mji wakapambane na masta wao. Wale walioko mle ambao wao wako mle lakini kiuhalisia ni group yake, watajikuta wao wenyewe. Mtume akasema Madina na Makka zitatetemeka, halafu zitatoa uchafu ulioko ndani, yani wale wenyewe watatoka wafuate. Baadhi ya riwaya zipo kwamba mtu atamfunga mkewe kamba, usitoke, ukitoka umekwisha, utapambana na huyu mtu atakuzoa. Na hivyo hivyo kamba itafunguliwa ama itakatwa, mke atatoka, atakwenda kujoin kule. Atamfunga binti yake, na hivyo hivyo binti atafungua kamba ama ataikata, atatoka, atakwenda kujoin kule. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametaja baadhi ya fitna zake. Atapita kwenye mji, watu wako kwenye hali ngumu ya maisha, watu wako kwenye taabu, njaa, hakuna chakula. Atawaambia niaminini, mimi ndo Mungu. Watu wote watamwamini kijiji hicho. Atawaambia haya sasa, kwa kuwa mmeniamini, haya nawamiminia baraka zangu. Hapo hapo wanyama wataanza kuonekana wawanda, manyasi yameanza kujaa, mvua yateremka, maisha yatakuwa mazuri pap pap, ghafla tu yani. Na ilikuwa watu wako kwenye njaa. Angalia hii fitna namna ilivyoketi. Ndio ujue, usiombe ukasema mimi nina imani thabiti, na hayo tutataja mbele. Usiombe, usiombe kabisa kutana naye ukasema mimi wacha nikutane naye, mimi nitakita, mimi niko strong. Usiombe, tutayataja mbele hayo. Na atakwenda kijiji chingine, watu watampinga, watamkataa. Atawaambia kwa vile nyinyi mmenipinga, basi mujue mambo yenu yote yataharibika. Watu hapo hapo na maisha yao yalikuwa mazuri, on the spot maisha yataanza kuwa mabaya, watu wataanza kupata tabu, wanyama wakonda, wanyama wafa, hakuna chakula, ili mradi watu wajaribiwe, ni nani mwenye iman, ni nani ambaye hana iman. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisali humwomba Mwenyezi Mungu amlinde na mambo manne, akimwomba Mwenyezi Mungu amlinde na fitnatul mahya almamat, amlinde na fitnatul masih ad-dajjal. Moja wa mambo ambayo akiomba, ya Rabbi nilinde na fitna ya nani huyo? Masihu ad-dajjal. Ni kiumbe cha hatari hichi, Mtume ametuelezea kitakuja katika zama za mwisho. Katika fitna zake Mwenyezi Mungu atamjalia pepo na moto. Mwenyezi Mungu atamjalia wewe moto huu hapo uona, nikubali waingia peponi, nikatae waingia motoni. Mtume asema pepo yake ndo moto, moto wake ndo pepo. Atakayekubali kuingia moto wake huyo ameingia peponi, atakayekubali kuingia pepo yake huyo ndo ameingia motoni. Atamwendea mtu amwambie niamini, yule mtu atamwambia nikuamini wewe nani? Mi Mungu. Atamwambia hapana, Wewe si Mungu. Atamwambia niambie, ataka nikuonyeshe nini uamini mimi ndo Mungu wako wewe? Mtu atamwambia nifufulie babangu na mamangu. Mtume asema kutatoka mashaitani wawili watakuja kwa sura baba na mama, mmoja kulia mwingine, watamwambia haya mwanae, mtoto wetu huyu ndo Mungu, ingia bwana huku. Mtoto yule ataona ah, kweli bwana, wazazi wangu hapa niletea. Kwa namna ambavyo fitna zitakuwa fitna kubwa kabisa. Sasa hatutaki tulemee zaidi katika kutaja hizo fitna za Dajjal, kwa sababu hiyo ni darsa nyingine kamili na ufafanuzi wake. Tunataka tuje katika nukta yetu hii ya mwisho. Huyu Dajjal sisi tutajikinga vipi naye ili tusiweze kuathirika na fitna zake? Tutajikinga vipi naye? Bila kusahau kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametufundisha namna ambayo tutajikinga naye huyu, tutafanya nini ili tusalimike. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufunza ili tusalimike na hizi fitna, lazima tuwe na kitu kiitwacho al-i'tisamu bil Qur'an, tushikane na hii Qur'an. Na katika sehemu za Qur'an ambazo tumehimizwa tushikane nazo, katika sehemu hizo ni kwamba unaposoma kwenye Qur'an ukamjua Allah, ukayajua majina ya Allah, ukazijua sifa za Allah, halafu leo ghafla amekujilia binadamu akwambia mimi ni Mungu, na wewe umesoma sifa za Allah katika Qur'an, unajua Mwenyezi Mungu yuko hivi, Mwenyezi Mungu sifa yake ni hii, jina la Mwenyezi Mungu ni hili, na ukamwangalia yeye, hujafika huyu ni mrongo, ndio pale utamkadhibisha, utafaulu. Lakini ikiwa hujashikana na Qur'an, hujajua majina ya Mwenyezi Mungu katika Qur'an, hujajua sifa za Allah katika Qur'an, bila shaka atokeaye mbele asemapo Mungu, waangalia tu miujiza mingapi, miwili mitatu anayo, ah, huyo ndiye huyu, wacha nimfuate. Wengine ni warongo balaa tupu. Yule mmoja akawaambia watu mimi ni mtume. Watu wakamwambia wewe ni mtume? Mimi ni mtume. Akamwambia okay, kila mtume ana muujiza, tupe muujiza wako. Akamwambia watu chagueni nyinyi, mnataka muujiza gani? Muujiza wote mimi naweza kuufanya. Jamaa akamwambia waweza kuchukua fimbo ukaipiga bahari ikafunguka kama alivyofanya Nabii Musa? Akamwambia ah, huo ni mgumu. Basi jamaa, hebu punguzeni kidogo. Jamaa akamwambia okay, Nabii Isa alayhi salam alikuwa akiwapoza wenye tongo, wenye mbalanga, tukuletee mtu tongo umpoze? Akamwambia hasa la jamaa, tusipelekane hivyo, angalieni vitu vingine. Watu wakamwangalia wakamwambia hebu tuambie wewe muujiza wako ni nini tujue ni mtume, manake yetu tutakutajia ya kushinda. Akamwambia mkinipatia chapati 10 na maharagwe na zifuta zote. Akamwambia basi sema una njaa, haina haja tuzungushe kulia na kushoto, sijui mimi. Sema jamaa nasikia njaa, nunulie chakula khalas, haina haja utupeleke spidi. Ni muujiza gani huo? Ndio ukaambiwa mtu wakati umesoma wewe hakuna mtu atakuja kukutatiza, utajua huyu ni mrongo, na watu kama hawa hawawezi kusikilizwa. Wakati wazungumza wewe hata washika njia enda zako. Mtu asema mimi ni prophet, sijui mimi nini, umwangalia akutebwa acha ngoja nkalale kama mimi mrongo huyu. Hayo ni ikiwa umesoma. Ndio kaambiwa jambo la kwanza, shikana na nini hiyo? Al-Qur'anul Karim. Wa illa atakutokezea, atakutatiza kwa mambo mawili matatu. Utajiambia huyu ndiye Mwenyezi Mungu hali, utamwona yeye wala, lakini hukusoma hayo, utaona ni sawa tu, Mungu aweza kula, Mungu aweza kunwa, Mungu aweza kuzaa, Mungu aweza kuzaliwa. Utaona huyu ndiye. Wakati lao ungesoma Qur'an ukazijua sifa za Allah, hakuzaa, hakuzaliwa, hafanani na chochote, ungejua huyu ni nani huyo? Huyu ni mrongo. Shikana kwanza na nini hiyo? Al-Qur'anul Karim. Jambo la pili la kujiokoa na fitna za Dajjal, Na kuokoka na yeye ni kama tunavyoambiwa ni ujilinde, uombe kama Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyokuwa akiomba. Mtume alikuwa akisema nini? Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr, e Mola, na kuomba uniokoe na adhabu ya wapi? Ya kaburini kwanza. Wa a'udhu bika min fitnati lmasihi dajjal wa a'udhu bika min fitnati lmahya wa fitnati lmamat, na kuomba uniokoe na fitna ya Masihu Dajjal na uniokoe na fitna za uhai na fitna za kufa, niokoe. Katika dua hizo Mtume akimwomba Allah na kuomba uniokoe na fitna za nani huyo? Masihu Dajjal. Hii dua watakaniwa wewe uwe nayo. Katika njia za kujiokoa naye ni hii dua. Mtume hakutuacha, na ndiyo maana Mtume alisema kwa upe, nimewaacha katika njia nyeupe, taraktukum ala almahajjati albayda, nimewaacha katika njia nyeupe, lailuha kanahariha, usiku kwa namna unavyong'ara kama mchana tu, hakuna atakayepotea. La yazighu anha illa halik, apoteaye kuanzia mwanzo ni mtu wa kupotea huyo. Lakini njia niloacha nyeupe usiku na mchana zote mtu yuaona aende vipi. Na miongoni mwa njia tulizoachiwa nyeupe ni hizi, kithirisha katika dua. Kama ambavyo jambo la tatu ambalo Mtume ametufundisha ni tukimbie, alfiraru min ad-dajjali walbu'du anhu, kimbia. Kukimbia sio kwenda mbio, ni kwamba usijiambie mimi ni Muislamu, mimi nina imani thabiti, nikikutana naye namkataa. Waweza ukatahamaki umekutana naye na umemkubali. Kimbie. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man sami'a bid-dajjali falyan'a anhu, yoyote atakayesikia Dajjali yuatajwa, Dajjali ametoka, Mtume asema kimbia, kaa mbali, usisubiri aje. Asema fa wallahi, na apa kwa jina la Allah, inna rajula la yatihi, mtu atajiliwa na huyu Dajjal, wa huwa yahsibu annahu mu'min, yeye yuwadhania ni mu'min wa kisawasawa, akinijilia mimi hawezi kunipoteza. Mimma, Mtume asema fayattabi'uhu, akitahamaki amemfuata. Na alijiambia mimi ni mu'min hawezi kunigusa. Mtume asema akitamaki amemfuata Dajjali. Mimma yab'athu min ashubuhati au lima yab'athu bihi min ashubuhati, au kwa majhuli mimma yub'athu min ashubuhati au lima yub'athu bihi min ashubuhati, kwa namna zile ambazo shubha atakuwa nazo, mambo ya kukuchanganya mpaka uone huyu ndiye Mungu. Njia ya tatu ya kujiokoa na Dajjal ni umkimbie. Usiseme mimi nina imani thabiti, mimi ni khamsa salawati, mimi nasoma Qur'ani, kwa hiyo kama yuko kama yotokeza natokeze tu, mimi ndo kiboko yake. Mtume asema la, moja wa njia za kuokoka naye kimbia, kwa sababu waweza ukadhania utasevu, ukitahamaki umemfuata. Jambo la mwisho, tuifunge khutba yetu. Tumefundishwa na Mtume tuhifadhi aya 10 za Suratul Kahf. Hii Suratul Kahf hii ambayo tumehimizwa tuisome katika siku ya Ijumaa hii. Hii Suratul Kahf hii ambayo sio kuwa haisomwi, haijulikani ila na wale wachache. Hii Suratul Kahf hii ambayo wazee wetu wa zamani ilikuwa wakiingia misikiti asubuhi ya saa 3, mtu mwenyewe akiketi ashajiandaa asome Suratul Kahfi, sijui asome Muzammil, asome sijui Jinni, asome sijui sura gani, taratibu mwenyewe amswalie Mtume mpaka akitoka masjid ni baada aljumaa. Hii Suratul Kahf ambao waliopita walitambua umuhimu wake, wakawa na muda wa kuisoma. Sisi hatuioni ya maana, hatuna muda wa kuisoma. Mtume atuambia ndani mwake iko kinga ya kumkinga mtu na huyo nani huyo? Masihu Dajjal. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man hafidha 10 ayatin min awwali surati al-Kahf, yoyote atakayehifadhi aya 10 za mwanzo wa surati al-Kahf, 1 mpaka 10 zikawa ziko ndani ya ubongo wako, Mtume asema usima mina dajjal, atahifadhiwa asifikiwe na nani huyo? Dajjal. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu Waislamu, Sisi kama waumini ni lazima tuamini ya kwamba jambo hili litakuja kutokea, na kwa kuwa twaishi hatujui kiyama ni saa ngapi, hatujui kiyama ni lini, Mwenyezi Mungu ndo anayejua. Ni lazima tukumbushane kujiepusha na fitna hii, kwa sababu lau yatokea sasa, basi wallahi hapo ndio utastaajabu namna gani huyu mtu atakuwa na wafuasi tena katika ambao tulikuwa twajuana. Ndiyo maana ni dharura tukumbushane na tujiepushe na fitna kama hii, na tunapokuwa kwenye swala tufanye kama Mtume alivyotufundisha, tumuombe Mwenyezi Mungu atuokoe na fitna yake. Ndugu zangu Waislamu, hatukuyazungumza haya isipokuwa ni katika mlango wa fadhakir innama anta mudhakkir, ni katika mlango wa kukumbushana yale tuliofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuokoe na fitna zote katika ulimwengu hunu. Mwenyezi Mungu atuokoe na fitna za uhai na fitna za kufa. Mwenyezi Mungu atuokoe na fitna za kaburini. Mwenyezi Mungu atuokoe na fitna za Almasihu Dajjal, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.